Story namba 1 inatokea gazeti la Mwananchi na ni story ya kutafakarisha kidogo na ya kusikitisha. Inasema mchungaji akomba mamilioni ya muumini akidai ni fungu la 10. Lakini mahakama kuu yaamuru amrejeshe fedha hizo ikisema hazikutolewa kwa ajili ya fungu la 10 kama alivyojitetea mchungaji huyo, bali ni mkopo uliostahili kurejeshwa. Pia yamtaka alipe gharama za kesi.
Aha. Kwa story ni kwamba mchungaji alikwenda kukopa kwa muumini wake.
Story ni kwamba yes.
Mchungaji alikwenda kukopa kwa muumini wake, then akashindwa kulipa, akataka kukandamizia kwenye fungu la 10 kwamba bana ile ilikuwa ni fungu la 10.
Kwa muumini. Kwamba fungu la 10.
Yaani kama vile mimi nikukope wewe, si ndio? Then wewe unitumie hiyo pesa kwenye miamala. Then nikikushtaki tukienda kudaiana nionyeshe ule muamala ambao bana nilimtumia huyu bwana Anatoli, alafu bwana Anatoli uje ulete sababu sema hii hela nilikuwa nasimamia ujenzi wake alinitumia nikalipe mafundi.
Lete janja janja.
Ukiambiwa thibitisha unashindwa kuthibitisha.
Sasa bana, unajua kumekuwa na mambo mengi hapa kwenye mambo ya makanisani na especially haya makanisa ya kileo. Watu wengi wanapigwa kwelikweli, na nafikiri tuna tatizo kama taifa, kwa sababu moja ya tatizo ambalo mimi naliona, nilikuwa najaribu kuongea na mwanasheria kabla ya kuja hapa.
Yeah.
Kwanza usajili. Unajua sheria yetu ya usajili wa hizi taasisi za dini, hakuna sheria rasmi ambayo inasema labda sheria ya usajili wa dini. Badala yake vyote hivi vinaangukia kwenye sheria nambari 337 ya mwaka 2019 ambayo imerejewa ya usajili wa jumuiya.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana unakuta yani jumuiya za wazazi, jumuiya za wakulima, jumuiya za wafugaji, dini, vyote vinasajiliwa hapo hapo.
Aha. Zote zinasajiliwa kwa kutumia sheria moja. Okay.
Na ndio maana mwanya ni mkubwa na kuna vitendo vya ajabu sana ambavyo vinafanyika hapo.
Yeah.
Na hapa kuna tatizo. Mie kuna taarifa moja nilikuwa naifuatilia, ni kwamba kwenye makanisa sasa hivi kuna tatizo. Kwa mfano kuna kanisa moja, of course mimi hupendea kufanya habari za uchunguzi.
Yeah.
Pale Mwanza. Lile kanisa lenyewe ni kanisa ambalo lina, yani yule jamaa ni kanisa ama kanisa ya kileo, lakini ana kama ni kama yani kuna wadada ambao anawaita pale, anawaleta kutoka maeneo mbalimbali, alafu wale wadada anawauza kwa wanaume.
Ndio. Ndio. Okay. Ndio. Yes.
He?
Du. Lakini ni
Yes, yani kama wewe unatafuta mke wa kuoa pale kanisani unaenda unamlipa labda shilingi 500,000.
Eh. He? Kwa hiyo hiyo inakuwa ndo mahari au?
Unapewa mke. Ndio mahari. Na wale pale wameandaliwa na anawachukua nje ya nchi.
Mm.
Okay.
Kwa hiyo wanakuja kama wainjilisti. Ni wadada wa Kinyarwanda.
Mm.
Na unajua sisi wa Tanzania tunapenda wadada wa Kinyarwanda.
Noma, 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 noma.
Kwa kweli.
Kwa hiyo lile kanisa yani unaambiwa yani ukienda pale wa mama, wa baba ndo vijana kama wote.
Mm.
Na pale anakuambia hao ukiwachukua
Yes.
Mm.
hawakusumbui. Sasa kwa sababu chama imekatika, hebu tusikilize hapa aliyekuwa waziri wa nani hii wa Wizara ya Mambo ya Ndani, George Simbachawene, alivyokutana na manabii na mitume wakatafakari haya kwamba kuna tatizo hapa.
Ndio. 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 Yeah.
Na bahati nzuri tuna rekodi, na mimi nina kesi nyingi na kesi nyingi tu za baadhi ya watu ambao wametenda maovu mbalimbali huko, na ukitaka kuishughulikia ile ni pale unapotaka kumsaidia aliyeathirika.
Na naondoka.
Unajikuta nguvu unatakiwa kuitumia ni kubwa, kwa sababu aliyemwathiri una mahali unapompatia. Yalikuwa ni makubaliano ya watu wawili, mmoja anamuombea mwingine na mwingine ametoa gari. Sasa hii inaitwaje? Sadaka, zawadi au wizi? Lakini yule amekuja analalamika, waziri, nimedhulumiwa, nimedhulumiwa gari yangu na jamaa anaendesha na sina namna ya kumfanya. Wengine hadi nyumba, wengine fedha yote ya kustaafu yote inaondoka. Ndiko tulikofika huko jamani. Hata sadaka mnachukua mpaka unayechukua kwake inaisha, si unambakishia ili aendelee kuwa anakuja kuja tena. Sasa unachukua mpaka inaisha. Mzee Maboya, mngekuwa mnachukua mpaka zinaisha, si tungeshafilisika? Sasa vijana hawa wanachukua mpaka zinaisha. Sasa tunajiuliza sasa, jamani, tutaenda hivi mpaka lini?